Na Dr. Kumbuka, tuko na Kate, tuko na watu mbalimbali. Kwanza mnaizungumzaje Phytoscience ikiwa kama ni watu ambao wanatengeneza sela ambazo zinaweza kuboresha mwili kwenye maradhi? Kama ukiwa kama barozi, unaizungumziaje watu ambao pengine afya zao zinalegalega na Phytoscience wapo?
Kwanza kipekee tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Phytoscience imekuwa mkombozi mkubwa kwa sababu ukizungumzia double stem cell, ukizungumzia seli za mwilini, basi unazungumzia, unajua Phytoscience inasaidia kikubwa hata wale ambao wanataka kwenda age go, maji ya jioni. Phytoscience inaweza kuupdate ukarudi kuwa mwali kigoli. Kwa watu wakizungumzia zile seli wajue double stem cell, wajue zile seli ambazo zinaweza kunyanyua, kumrudisha mtu kwenye upgrade kwenye hali yake kutoka kule kuja huku. Kwa hiyo hata wenye mikunyanzi wale uzee unakaribia, ukitaka kurudi huku kwenye utoto. Unaona Bista hapa hazeeki maisha hayo.
Ah, ulimpa siri hiyo.
Ala, usinamwona Bista mama, mbona hazeeki?
Hapana,
Bistara kumbe unatumia.
Ndio maana
Watu wengine kumbuka wakionaga mwenyewe, ukaka kwenye video jamani, ukiona kama mzee, lakini ukutana naye jamani, bonge la handsome jamani.
Ni Phytoscience.
Phyto Science, watu hawajui Phyto Science. Mimi ndo nimefanya kitu inaonekana smooth. Umeona bwana? Nyororo.
Kwanza jina lenyewe tu, jina lenyewe tu Phytoscience.
Phytoscience. Phytoscience ndio inatufanya tuna meremeta all the time.
Tunang'aa, si mafanikio.
Maufundo tunasema uzeeki tu. Umeanza game long go.
Umeona nimedhamia fight huku. Nimedhamia zangu fight huku.
Na huyu ndo partner wetu ambaye kikweli kabisa ameweza kumfanya Dr. Kumbuka kuwepo ndani ya Phytoscience na hawa timu nzima unaoiona hapa anaitwa Madam Monica, ni partner mkubwa kabisa, partner business tunaita kwa Phytoscience. Unaona vizuri. Madam Monica, hebu waambie waandishi wa habari na watazamaji.
Jamani, nimefurahi sana kuwaona. Naomba mje mjiunge Phytoscience, mtangaze Phytoscience, watu watumie stem cell, afya ni mtaji.
Hapo mama amewakaribisha wale ambao bado hawajajiunga, si tayari.
Yaani uzuri wa Phytoscience ni unatengeneza afya, unatengeneza fedha. Unataka nini kwenye dunia?
Vyote huko. Kumbuka ukiwa kama influencer, si ndio? Tumeona kuna vijana wengi wanakuja pia hawatumii pia virutubisho kama nili Phytoscience kutengeneza cell, wanawahi kuzeeka. Tiki yako ni ipi kuambia watu ambao hawapendi kujali afya zao mpaka pale ambapo maji ya shingo tena kishawapata?
Kwanza kipekee kabisa waje Phytoscience. Mimi nitaweza kuja hapa utakutana na double stem cell, lakini pia mimi binafsi wale ambao wanapenda kuglow, wanapenda kuwa na kingozi kimoja chenye muonekano, kingozi kizuri, basi Crystal Cell ipo kwa ajili yao. Hii jamani, hii mle ndani ina ladha ya nyanya, unaona vizuri eh? Tunazungumzia tomato, unaona vizuri eh? Kwa hiyo kipekee kabisa ukija hapa utapata kuitumia vizuri, na niwaambieni kabisa vitu vyetu havina madhara, uwe mzima uwe mgonjwa unatumia, ili mradi tu kwamba seli zako zizidi kudamshi.
Okay, na haya masuala ya seri, ukiwa kama mtu ambaye unapenda kuona vijana wenzako wananawiri katika mitandao wanabaki kwa vile vile, unahisi ni watu gani ambao leo ukitoka hapa lazima wapigie simu, bwana wewe siku hizi unaona kama unapoteza nuru, hebu njoo kwanza hapa Phytoscience uchukue.
Unanichokoza, unataka niwataje watu? Mimi nitaanza kumtaja mamangu mzazi, babangu mzazi, kaka zangu wote, naona kidogo ngozi zao zinasinya sinya.
So wataje.
Wakija hapa Phytoscience mambo yatakuwa mazuri.
Okay. Na hilo je, ni fursa kwa wasanii wenzako ujue, kwa sababu unajenga afya na wengine wengi wako wengi.
Wasanii wenzangu si hawa hapa. Unaona hawa? Hapana, mimi kwa kipekee hao ndio naona the best kwangu kwa sababu ndio niko nao hapa.
Yaani uzuri hichi mnachokionyesha kitaenda huko.
Fimbo ya mbali haiui nyoka.
Umesikia? Umesikia? Uzuri hii mnayoirekodi si inafika huko? Itamfikia mtu anajiona afya mgogoro, itamfikia. Sasa mtaje mtu jina, yeye mwenyewe ajijui.
Umeona mamangu? Umetisha humo.
Kuna watu wanasema pia siri ya kumaintain uzuri na ujana ni mazoezi. Umeelewa? Ipo unaunga mkono kwamba pia mazoezi pamoja na hivi vinaweza kumfanya mtu awe imara zaidi.
Sisi bahati nzuri Phytoscience tuko very product for everything. Product zote hata hizo kutaka kupungua. Unaona vizuri ukuja Phytoscience unazipata. Tena ukiwa unapungua kwenye standard nzuri. So standard za mtu mwingine unamkuta ukapanda hivi, ukashuka kama ngazi za uda. Huku unapungua kwa standard nzuri unayotaka wewe kwamba hapa mimi hapa naona kiko level, unaacha unaenda mambo mengine.
Kwa hiyo maana hiyo wale warembo ambao tunaona wakitumia hii
Si unaona Phytoscience, unaona kuna mwanamke unaona ana tumbo. Hamna mtu mwenye kitambi mkaa mkoba kinyozi. Unaona?
Kwa hiyo hii kama unapungua kistandard yani
Unapungua kistandard eh.
Kama Keti vile. Keti sogea.
Mama hapo mbele.
Sijarudisha liko wapi hapa? Na watoto watano.
Kaa.
Na watoto watano.
Naomba picha moja.
Ni modo, ana watoto watano.
Na watoto watano, hebu angalia ile.
Roja una watoto wawili na nusu, lakini maisha yako hayaendani.
Picha moja, picha moja.
Okay, sawa. Dr. Kumbuka, huu mwezi mtukufu wa Ramadhani na umekuwa kusaidia watu, si ndio? Katika watu ambao unawasaidia, I mean kuna wazee, kuna watu wazima ambao wengine afya zao ni mgogoro. Kupitia Phytoscience, take yako ni ipi? Utaenda kwamba pia virutubisho hivi vya Phytoscience watu ambao unaenda kuwasaidia, maybe umri umeenda pia, ili kuokoa afya zao.
Kwanza kipekee kabisa niwaambie tu watu ambao hawajaweza kufahamu. Dr. Kumbuka sasa hivi siku ya kesho kutwa Jumatatu nazindua Kumbuka Foundation ambayo itakuwa Kumbuka na Mayatima Foundation. Hii imejaza watu wote humo ndani, wazee, wasiojiweza, na itafanyika uzinduzi huu utakuwa ni pale Mlimani City Jumatatu. Kwa hiyo ni mambo mazuri kesho kutwa. Tuna siku moja tukiachia Jumamosi. Kwa ni jambo kubwa. Kwa hiyo hii fight itaenda kuwa mkombozi wale wote ambao na vile vile itakuwa na center. Kumbuka Foundation itakuwa na center. Center itakuwa ni Kibaha. Unaona vizuri nina ekari pale zaidi ya 7. Unaona vizuri. Kwa hiyo center wagonjwa wote si nini watakuwa wako pale. Watakuja kuona watoto yatima watakuwa wako pale. Watoto ambao waishi katika mazingira magumu watakuwa wako pale. Kwa hiyo sio kitu kidogo. Hata wale ambao wana mitihani ya kuumwa maradhi wanaweza kusaidiwa na hizi double stem cell products of Phytoscience wakiwa kwa center ya Daktari Kumbuka.
So ina maana Phytoscience mtu akisema kwamba mimi nimekuja kwa sababu ya Dr. Kumbuka, kuna kipunguzo fulani hivi atakipata.
Kabisa, kabisa, kabisa. Hata kama sasa hivi tuko kwenye promotion. Sasa hivi tuko kwenye promotion kwa sababu mwezi wa tatu msimu huu wa wanawake. Kwa hiyo mwezi wa wanawake tuko kwenye promotion, vitu vingi vinapungua bei.
Okay. Sawa. Umwambie Dude atumie, maana Dude naye azeeki.
Dude tunamuona.
Mimi natumia, umri wangu mkubwa, lakini ukiuona unaweza usifikiri kama nime over 50. Bidhaa zao ni muhimu hata kwenu nyie waandishi wa habari, kwa sababu pia nyie mkitumia pia mtakuwa vijana. Manake pia nyie waandishi wa habari kidogo mmechoka choka sura zenu, lakini kama mtatumia bidhaa hizi nyie wenyewe mtaona, mtaprove, mtakubali kwamba hizi bidhaa za Phytoscience ni bora kabisa kabisa. Unaweza ukawa unafanya mazoezi, katika kufanya kwako mazoezi ukatumia na bidhaa zetu za Phytoscience, mambo yakawa mazuri. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wananchi na wadau wengine wowote waweze kutumia bidhaa hizi, na matokeo yake wataona muda mfupi tu baada ya matumizi yake. Wanakaribishwa sana.
Mimi na swali kidogo Dude.
Yes sir.
Hatujawahi kupata nafasi ya kuzungumza na wewe, kwa kweli tumepata nafasi hii tuitumie.
Ndio.
Uliwahi kuonekana Arusha kwa Baba Jodevi pale, maneno yakawa mengi, ulionekana wewe na Shamsa.
Ndio. Yes. Yes.
Watu wakanadai kwamba Dude inakuwaje, ina maana makanisa hayapo Dar es Salaam mpaka nasafiri kwenda kusali ya Arusha.
Yes.
Kulikoni? Kuna kitu gani kinaendelea kule, kwamba inasemekana kwamba unafuata maokoto kule kwa Baba Jodevi?
Sawa.
Tunaiwekaje hii clear kwa image ya Dude ambao watu wana image yako inajulikana, wewe ni mtu smart, sio mtu mambo fulani na nini.
Yes.
Hii unaizungumziaje?
Ya, nadhani wengi wameona na kazi naruka kwenye TV ya GeorDavie. Mimi nimekwenda pale kama director wa series. Tumetengeneza series fulani ambayo inahusu maisha ya GeorDavie pamoja na kanisa la GeorDavie. Kwa hiyo mimi pale na kazi yenyewe inaruka, iko tayari, iko wanaionyesha wale wanaoangalia TV ya GeorDavie wataona ile kazi inaruka. Kwa hiyo mimi nilikwenda pale kwa ajili ya kufanya kazi ya sanaa, na hata niliposimama katika kanisa lake nilisema mimi ni Muislamu, ni Muislamu kiimani, na nilikuwa niko pale kwa ajili ya kazi. Of course nilikuwa naonekana kanisani kwa sababu tayari kulikuwa kuna process za kufanya kazi na wasanii wa kanisa ambao wako pale kanisani. Baada ya ibada mimi nilikuwa na mazoezi yangu ya kawaida, na hii iko wazi kabisa. Nimefanya kazi na kanisa, na kwa sababu mimi ni msanii nafanya kazi na chochote kilichopo mbele yangu, iwe msikiti, iwe kanisa au iwe kitu chochote, mradi tu nisivunje sheria za nchi. Kwa hiyo nimefanya series inayohusu maisha ya GeorDavie na inaonekana katika TV yake.
Wewe kunufaisha nini maisha ya GeorDavie?
Mimi nimepata kupewa history ya GeorDavie nikaifanyie kazi. Kwa hiyo walikuwa wanatafuta baadhi ya wasanii na watu ambao wanaweza kusimamia kwa maana ya director kuiongoza. Kwa hiyo mimi nimeiongoza ile kazi, na bahati nzuri tulifanya na marehemu mwanae kabla hajafariki. Alisimama upande wa photograph pamoja na mambo ya video akiwa kama DOP. Kwa hiyo nimefanya hiyo kazi na inaruka hivi tulivyo, hiyo kazi inaruka katika TV yake. Yes.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Bwana, tuko na MD wa Phytoscience, Mariam, kwema?
Kwema.
Safi sana. Kwa watu ambao haifahamu hii, ukiwa kama MD, kwa uchache izungumzie Phytoscience ni nini hasa?
Phytoscience ni kampuni inayojihusisha na stem cell product, na stem cell product ni teknolojia mpya ambayo imetoka duniani toka mwaka 2012, na teknolojia hii Imeshasambaa zaidi ya nchi 45 na Tanzania tukiwa wamojawapo. Na kwa Tanzania sisi stem cell tunapatikana hapa Mwenge Bamaga katika jengo la Dora Tower, tuko ghorofa ya pili.
Okay. Maybe stem cell ni virutubisho ambavyo niweza kusikia tiba, I mean the cell. Maybe ungeelezea kuhusu stem cells ni nini kwa mtu ambaye pia afahamu. Mwingine anaweza akawa na maswali mawili mawili. Nini maana stem cell?
Well, stem cell ni kitu ambacho kinaenda kushawishi au kukarabati seli za mwili wa binadamu. Mnafahamu kwamba binadamu wote miili yetu inazalisha cells kila siku na cells huwa zinachakaa. Kwa hiyo unapotumia stem cell inaenda kushawishi zile seli ambazo zinachakaa kuweza kujirenew kwa upya. Kwa hiyo ndio maana mtu akitumia stem cell anarudi kuwa active, anakuwa vizuri na changamoto za magonjwa mbalimbali zinaondoka kwenye mwili. Kwa hiyo ndio maana Phytoscience tuko kuelimisha jamii ili iweze kufahamu umuhimu wa matumizi ya stem cell, kwa sababu hazina madhara, mtu yote anaweza akatumia, mgonjwa hata asiyekuwa mgonjwa.
Okay. Mimi nataka nije kwenye upande wa teknolojia. Unajua before kuanzisha hivi kwa upande wa teknolojia uliona labda kuna mapungufu sehemu gani? Sasa watu wanataka kufahamu labda lengo la kuanzisha teknolojia hivi ni sababu nini? Kuna mapungufu wapi ambayo nyinyi mliyaona?
Ndio maana wataalamu mbalimbali wamekuwa hawalali duniani, wanaendelea kutafiti kwa sababu matatizo yapo. Kwa hiyo stem cell imeanza mwaka 2012. Kwa hiyo huko nyuma vingi labda vimekuwa vinafanya kazi lakini vinasaidia kwa pasenti kadhaa, lakini sasa kifanyike nini ili changamoto ziweze kuondoka kabisa? Ndivyo hawa wavumbuzi wa stem cell kutoka Mibelli Biochemist walikaa wakaona, waka extract seli shina kutoka kwenye mimea ya grapes, apple na tomato ambazo zinazalishwa kule nchini Uswizi. Kwa hiyo zile ndio zilivyokuwa extracted na zilivyotengenezwa zikafanyiwa utafiti zikaonekana ziko vizuri, na maabara kubwa au FDA certificate ya Marekani ilivyoruhusu au certificate ilivyopatikana ile ndio ikaruhusiwa kwamba hizi products ziweze kutumika.
Okay. Kwa magonjwa yasiyoambukiza sasa hivi imekuwa ni yameshika kila mtu. Zamani ilikuwa inajulikana kama kwa wazee tu au kwa watu ambao wameenda sana umri, labda kwenye nyie, kwa watu ambao wanataka kufahamu, labda mnawasaidiaje hawa vijana wenye umri mdogo kujikinga na magonjwa yasiyoambukiza kama kisukari na nini?
Wote tunawashauri hata kama wanatumia dawa za hospitali, kwa sababu hatuwazuii kutumia dawa za hospitali, lakini tunawashauri watumie pia stem cell kwa sababu ni vitu viwili vinafanya kazi mbili tofauti. Stem cell yenyewe inaenda kwenye kudili na seli peke yake. Kama nilivyosema hapo awali kwamba stem cell zinaenda kushawishi seli za mwili wa binadamu kujizalisha vizuri zile zilizochakaa. Kwa kizungu tunasema zinaenda kufanya cell rejuvenation. Yeah. Kwa hiyo ndio maana tunawashauri hata hao wenye hizo changamoto mbalimbali waweze kutumia stem cell kama kitu mbadala.
Okay. Kama kwamba hiyo
Karibu dokta. Yupo daktari hapa anaweza kaongea pia zaidi kiundani zaidi.
Asante sana. Yeah.
Labda kwa haraka haraka tu waambie Watanzania ni vitu gani vya ziada watakuwa wanavipata hapa kwenu.
Okay, naitwa Dr.
Yes.
Frederick Mwamba. Phytoscience ni kampuni ambayo imeanza Tanzania 2012, lakini teknolojia ya stem cell au seli shina imegundulika 2008. 2008 ndio wale wanasayansi walipata tuzo duniani ya stem cell.
Same same.
Ambayo stem cell ni nini? Stem cell ni cells ambazo zina uwezo wa kutengeneza seli nyingine kwenye mwili wa binadamu. Cells ambazo zina uwezo wa kutengeneza seli nyingine ni cells ambazo zikiingia mwilini mwako zinaenda kushawishi zile seli zako kuanza kujitengeneza upya na kuondoa zile seli zilizoharibika. Tunasema undifferentiated cells, lakini zinaweza zikadifferentiate into specific and specialized cell. Kwa hiyo ni seli moja, lakini ina uwezo wa kuwa seli nyingine. Ikienda kwenye moyo inakuwa seli ya moyo, ikienda kwenye figo inakuwa seli ya figo, ikienda kwenye ubongo inakuwa seli ya ubongo. Kwa hiyo inatengeneza seli zote. Kwa hiyo inapotengeneza seli zote na kuzirudisha, kurudisha kiungo chako kama ulivyokuwa miaka labda 10 au 20 iliyopita, ndio maana wanasayansi pia wanaita ni anti-aging. Anti-aging maana yake inapunguza kasi ya uzee. Nikikurudishia figo yako ukiwa kama uliokuwa miaka 10 iliyopita, ina maana ili iharibike tena, ina maana utachukua tena miaka 10 20 ijayo ndio uweze tena kuharibika. Kwa hiyo anti-aging ina maana inapunguza kasi ya uzee. Kwa hiyo pia inatumika kama anti-aging. Stem cell inatumika kama anti-aging, lakini inatusaidia sana kutengeneza seli mpya kwa mtu mwenye changamoto ya figo, figo imefeli, anafanyiwa dialysis, anapotumia stem cell Atatumia baada ya muda. Of course stem cell inafanya kazi taratibu na itachukua muda kidogo, lakini hata akichukua miezi 3, 4 mpaka 6, figo yake inarudi tena inakuwa na uwezo wa kuchuja tena. Kwa hiyo sasa tutakuwa tumewasaidia hata wale watu ambao walitegemea wakapandikizwe figo, lakini figo ikianza kuchuja tena tayari anaanza kujitegemea mwenyewe kuchuja. Lakini inatusaidia pia kwa magonjwa kama ya pressure, magonjwa kama ya stroke, mtu ambaye amepooza, mtu ambaye amepooza utakuta kuna changamoto ya seli zime paralyze. Kwa hiyo ina maana stem cell inaenda kutengeneza seli mpya kwenye mishipa ya fahamu. Ikishatengeneza seli mpya kwenye mishipa ya fahamu, seli mpya kwenye ubongo, huyu mtu hata kama alikuwa amepooza amelala kitandani atanyanyuka. Na bahati nzuri tunaye mmoja ambaye ni mmoja kati ya wageni wetu ambaye alilala kitandani kabisa kwa sababu ya stroke, lakini sasa hivi anatembea, ananyanyuka. Kwa hiyo inatusaidia hivyo, lakini pia inatusaidia kwenye machangamoto za uzazi. Unakuta sasa hivi kuna changamoto nyingi za uzazi, mtu hawezi kupata mtoto. Hawezi kupata mtoto kwa mwanamke, hawezi kupata mtoto kama zile homoni zake ziko chini au ziko juu. Sasa unakuta kwamba homoni zikiwa chini, ina maana haziwezi kutengeneza mayai, kupevusha mayai au ule ukuta wa kumshikiza mtoto kwenye kizazi. Kwa hiyo huyu mtu hawezi kushika mimba. Lakini anapotumia stem cell inaenda kumtengenezea seli mpya sasa ambazo zitatengeneza vichocheo kwa uwiano unaotakiwa, zitaenda kutengeneza mayai na kuyapevusha, kutengeneza ile endometrium tunaita ile nyumba ya mtoto, uterus, ile sehemu ya ndani ambayo mtoto mimba ikishapatikana inajipandikiza pale. Lazima kuwe na unene fulani. Kwa hiyo sasa hizo hormone ndo zinazotengeneza ile thickness. Kwa hiyo sasa akishatengeneza huo mzunguko wote, yule mama anapata ujauzito. Na anaweza, stem cell inaweza kumsaidia hata kama mama ambaye amefikia umri kikomo. Atarudi tena kwenye hedhi zake na ana uwezo wa kupata mimba muda wowote ule.
Okay.
Kwa hiyo
Umezungumzia masuala la kiharusi, umetaja mambo ya stroke. Stroke ina maana pia inatibu mambo ya stroke.
yes, stem cell inafanya vizuri sana kwenye stroke kwa sababu stroke ni kwamba kuna aina mbili kuu, ambayo mojawapo ni ile ambayo mishipa ya damu kwenye ubongo imeziba, kwa hiyo damu haiendi eneo fulani, kwa yule mtu anapooza.
Yes.
Na ikitokea upande wa kulia, huyu mtu atapooza upande wa kushoto. Ikitokea kwenye ubongo upande wa kushoto, huyu mtu atapooza upande wa kulia, kwa sababu mishipa ya fahamu inakuja inapishana, wa kushoto inaenda kulia, wa kulia inaenda kushoto. Sasa anapotumia stem cell inaenda kutengeneza seli mpya kwenye ubongo, zile seli za ubongo zilizoharibika. Kwa hiyo anarudi katika hali ya kawaida. Zile seli za mishipa ya damu zilizoharibika, ina maana zinarudi tena seli mpya. Kwa hiyo anarudi tena na anatembea kama kawaida.
Sawa, labda la mwisho mtu anaweza akajiuliza, mnawatibu hivyo watu wana labda wanafanya operation au mmetoa dawa wanameza au ni yaani utaratibu wa matibabu ukoje?
Swali zuri sana. Yeah, ni swali zuri kwa sababu audience wanaweza wakawa wanafikiria hivyo tunaongelea nini hasa.
Yes.
Mibele Biochemistry wametengeneza stem cell na wakazipack kwenye vipakti vidogo vidogo kama ni unga, ni poda. Mtumiaji aidha awe ni mgonjwa au ni mtu tu ambaye anataka tu kutengeneza seli zake, anachana asubuhi na jioni, anachana kipakti kimoja, ni kidogo sana, anamimina ule unga chini ya ulimi, unayeyuka. Kwa hiyo chini ya ulimi kuna sublingual arteries inafyonza, inaingia chini ya ulimi.
Chini ya ulimi kabisa. Ah, okay.
Yeah, maanake
Haitakiwi kumeza kwa maana hiyo.
unaweza ukameza kwa sababu ukishaweka chini ya ulimi kuna mwingine utakuja utameza, ni sukari sukari tu.
Lazima itaenda. Kwa nini ikae chini ya ulimi?
Kwa sababu chini ya ulimi kuna mishipa ya fahamu, mishipa ya damu inaitwa sublingual arteries ambayo inasababisha ufyonzwaji wa asilimia kubwa zaidi ya 90 na kuliko akipeleka tumboni moja kwa moja inaathirika na hydrochloric acid tumboni, kwa hiyo ufyonzwaji unakuwa pungufu. Kwa hiyo hiyo tunaita bioavailability.
Kwa hiyo ni kwenye hizi dawa au ni kwenye kusolo kile chochote?
Ni kwenye dawa zozote ambazo kila dawa tuna njia yake ya kumpa mgonjwa.
Ah, okay.
Inategemea zinahitajika kwa kiasi gani. Kuna dawa tutapeleka tumboni, kuna dawa tunaweka chini ya ulimi, kuna dawa tunaweka hata kwenye mashavu, kuna dawa tunaweka mpaka kwenye hata kwenye maumbile tunaweka.
Au kwenye meno.
Kwa hiyo kila dawa inakaa mahali ambapo inakuwa inafyonzwa.
Ah, okay.
Kwa hiyo hii inafyonzwa vizuri zaidi ikiwa chini ya ulimi. Lakini kuna wagonjwa wetu wengine ambao hawawezi kuweka chini ya ulimi. Kwa mfano wale wanaolishwa kwa mrija, kwa mfano yule mtu ambaye ametobolewa sehemu anaingizwa chakula labda kwenye sehemu maalum, wale nao wanatumia vile vile.
Yeah.
Kwa hiyo bioavailability haitakuwa sawasawa na yule anayeweka chini ya ulimi. Asilimia zitatofautiana. Huyu itakuwa labda 80, huyu itakuwa labda 90 na. Kwa hiyo lakini mgonjwa wetu ambaye hawezi kutumia kuweka chini ya ulimi atawekewa kwenye mpira, lakini as soon as akiweza kumeza, akiweza kuweka chini ya ulimi ni bora akafanya hivyo. Yeah.
Sikushukuru sana daktari.
Asanteni sana.
Asante.
Asante sana.
Lakini nitambue uwepo wa balozi wa PhytoScience ndugu yangu Kumbuka tambua uwepo mwenyekiti wa serikali ya mtaa pamoja na katibu wa Chama cha Mapinduzi, lakini vile vile nitambue uwepo wa kiongozi wa wasanii mzee wangu Chilo pamoja na wasanii wote mliokuwepo hapa, lakini nitambue uwepo wa wanafamilia wenzangu wa Phyto Science na waandishi wa habari. Niseme tu itifaki imezingatiwa. Awali ya yote, kwanza mkurugenzi, niombe msamaha. Ni kweli kakaangu alinipa ratiba ni saa 5 tuanze hafla yetu, lakini bahati mbaya tukawa na tukio la kuadhimisha miaka 3 ya kazi alizozifanya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan tukiwa na naibu spika. Sasa kiitifaki, na mimi bahati mbaya niliwekwa mbele. Sasa huwezi ukatoka kabla naibu spika hajazungumza. Na ndio maana ndugu yangu Kumbuka wakati ananipigia simu sana anasema kwamba leo ushanivua nguo. Nikamwambia hapana, nitapambana kuhakikisha nitafika. Lakini aliponitajia kwamba ndugu zangu hapo kina mzee Chilo, akasema lazima nije, siwezi kuwavunjia heshima zao. Lakini aliponiambia bwana Dude yupo, nikasema pamoja ni kibaka, acha nije. Kwa hiyo mkurugenzi, unisamehe kwa hilo. Na sisi kiserikali ratiba inabana sana. Kama nikimaliza hapa saa 9 na tukio la mchungaji mmoja kule Magore. Lakini nikimaliza pale saa 12 nitakuwa na waziri wa kilimo ukumbi wa Mlimani City hapa, ndugu zetu wa Clouds wameandaa hafla yao ya miaka 3 ya mama. Kwa hiyo unaona mambo namna yanavyokuwa mengi, unisamehe kwa hilo. Lakini kubwa zaidi niwapongezeni kwa huduma hii ambayo mlioitoa. Mungu awabarikini sana. Na nimefurahi kwamba kampuni inaongozwa na mwanamama. Hongereni sana kina mama. Na hii inadhihirisha sasa hivi kwamba kina mama mnaweza mkipewa majukumu. Tokea Dr. Samia Suluhu Hassan na hadi wewe mkurugenzi unaonyesha kabisa namna gani unaweza kuperform katika kuwaletea maendeleo wananchi wetu. Tunawapongezeni sana kwa hilo. Mungu awabarikini sana. Na nimesikia risala inazungumzia namna ya kuweza kujitangaza mkafahamika. Ni kweli wakati jana nawasiliana na kaka Kumbuka zaidi ya mara 4 namuuliza Phytoscience ndio nini? Virutubisho gani? Vinahusiana na kitu gani? Na hapo alipozungumza kwenye risala, maana yake kunahitajika sana jamii iweze kuijua kampuni yetu hii ya Phytoscience kwa kazi kubwa ambazo wanazozifanya. Mimi nilipokee hili na kama itawapendeza niwaalike siku ya Jumatatu ofisini majira saa 8. Nitawaita maafisa wangu wa jiji ambao wanahusika na masuala ya ustawi wa jamii. Tukae kwa pamoja na mueleze activities zenu ambazo mnazozifanya na sisi tujue namna gani ambapo tunaweza tukashika mkono. Na mimi nilipokee kabisa lile ombi lenu, mtakapokuona event zangu nyingi Phytoscience tutaialika, kwa sababu mmeonyesha kabisa mmeigusa jamii, na sisi kama serikali ni lazima tuwashike mkono. Kwa hiyo hilo nimelipokea. Kwa kama itawapendeza majira ya saa 8 basi muweze kuja pale ofisini Anatoglo, tutakaa kwa pamoja na wataalamu wangu, tutajadiliana na tujue namna gani sasa ya kuiendesha hii taasisi, na sisi tuweze kuitangaza kwenye mikutano yetu, lakini vile vile kwenye activity mbalimbali tutatangaza kama tunao ndugu zetu wa Phytoscience, tunawapeni kwa dakika kamoja kambili, mnaitangaza pale na faida na mnaelezea watu ambao waliotumia mnahitaji
Stem cell.
Ehe, anaonekana Kumbuka kwamba kumbe ukishatumia zile unakuwa unanawiri kama ndugu yako, kwa sababu muda mwingine anaambia bwana, ndugu yako ni zeuzeu au vipi, maana tumuelewe.
Kristo cell.
Ehe, kwa hiyo balozi huyu naye atakuwepo. Kwa hiyo hilo la kwanza. Lakini la pili, mimi naomba kwenu, Mheshimiwa Rais ameifungua nchi, manake wawekezaji wengi wanakuja Tanzania na population ya watu, ukizungumzia population ya watu ya biashara ni pale Kariakoo. Pale Mheshimiwa Rais ameingia ubia na wafanyabiashara nyumba takribani 16 Leo ukipita pale barabara ya Uhuru, magorofa yanavunjwa, ya gorofa 4, gorofa 5 yanavunjwa, lakini yanatoka maduka 118 katika hizo nyumba 16. Manake tunakuja kutoa vyumba vya biashara frame, manake takriban 1258. Mama Samia oye! Kwa hiyo Kariakoo ndio kimbilio la wafanyabiashara au wananchi wote. Kwa hiyo Phyto na nyinyi kama mtapata nafasi ya kuweza kupata eneo pale, ingekuwa ni beta sana. Na tunaye ndugu yetu mmoja anaitwa Tosh Kago, yeye anatengeneza frame zaidi ya 300 pale kwenye magorofa yake. Kwa maana yake na huyu tunaweza tukakaa na management yake tukaweza tukazungumza walau na pale na nyinyi mpate. Sisemi muame Mwenge, nazungumzia kwamba Tanzania ukizungumzia biashara wanazungumza Kariakoo. Kwa hiyo hilo nalo linaweza likazungumzika, na ni mtu mwema kiasi kwamba tunaweza tukapata kwa bei nafuu sana na mkafanya shughuli zenu. Kwa nini mmezungumza swala la virutubisho? Ni jambo la umuhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Na ndani uliniambia kwamba ukishakuwa mtu mzima kadri unavyokuwa, maana yake ule uwezo wa kuhimili magonjwa unashuka. Kwa hiyo ukipata virutubisho hivi, maana yake kuna uwezekano kwamba hakuna kuzeeka. Sasa sijui mzee Chilo naye anatumia hivi virutubisho au vipi? Maana toka nianze kumfahamu naona yeye bado yupo yupo tu. Ya, kwa hiyo hili ni jambo la muhimu sana. Na pale sasa ni watu ni wengi. Kwa hiyo itatusaidia. Hilo la pili. Lakini la mwisho la kwangu mimi mwenyewe binafsi, kwa sababu sasa inabidi niwe balozi wa kulazimishwa na Dr. Kumbuka, na bahati nimeona material yenu pale ya virutubisho vile, nitawaalika kwenye hospitali yangu ya Mea maalum, na nyinyi walau watu wapate kuwajua, muweze kufahamika na huduma ambazo mnazozitoa. Baada ya kusema haya, ndugu zangu, mimi nawashukuru sana. Sisi tuliokuwa humu ndani sasa tuwe mabalozi kwa wananchi ambao wako nje ambao hawajui. Mimi mwenyewe nimeifahamu leo, maanake sasa nitakuwa balozi wa kwenda kuitangaza. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Fedha, japokuwa fedha ipo na inaweza kukwamua kiuchumi kulingana na juhudi zako ambazo utaziwekeza. Huku sisi hatumbani mtu, uwe mwajiliwa, uwe serikalini, uwe wapi, uwe wapi, ni wewe tu tayari wako wa kuja kujumuika Phyto Science. Mimi ukiachana kazi zangu kwa kama mwandishi wa habari, ukiachana kazi zangu kwa mambo mengi, lakini jamani niwaambie kitu. Hii imekuwa kama vile muda mwingine ambao unaona kwamba mimi huu muda nimeutenga katika maisha ya mwanadamu. Kuna manane ya kulala, manane ya kazini, manane mengine ya kwenda kuzurura, kwenda kufanya hivi, lakini yatenge hata masaa mawili tu kujoin Phyto Science. Hautajutia hili na utanishukuru, kwa sababu mimi kwangu imekuwa fursa kubwa. Nimepata fursa kubwa kujumuika humu ndani, na chochote kinachoingiza fedha imeweza kuongezeka, kwa sababu msione tunaendesha malenji huko, msione tunaendesha magari ya kifahari, kwa sababu hela ya huku ukichukua 50, ukichukua na huku 50, ukijumlisha unapata 100, unafanya lengo. Kwa hiyo kipekee hii imekuwa ni fursa kubwa kwa vijana kuweza kuwatoa kwenye hali ya kiuchumi. Unaona vizuri, wewe ambaye sasa hivi unalalamika ajira huna, wakati Phyto ipo, mimi nakuona wewe kweli wewe una matatizo, utakuwa zamwamwa. Phyto haimbani mtu, wewe la saba usisome. Kikubwa tu ujue wewe nini ambacho unakifanya. Njoo hapa, kuna watu maalum watakupa elimu nini cha kufanya, na bahati nzuri ambayo kila kitu kiko wazi Phyto Science. Unachokiingiza kinaonekana na unachokihitaji unakitoa, ni kama fedha yako umeiweka benki. Kwa hiyo niwakaribisheni sana sana sana, lakini pia itakupa fursa jamani, msije mkaona kwenye peji zetu tuna posti tuko Ulaya sio mchana jioni mkasema ah, yule kaula bwana, siku hizi anasafiri kweli kweli. Hapana, niwaambieni ukweli kabisa leo ndani ya moyo wangu mkunjufu, mheshimiwa na wewe shahidi pia, mimi nimesafiri na naendelea kusafiri na nakula ndege mpaka ndege hizi zinanishangaa kwa sababu ya Phyto Science. Sio kingine. Ukinifuatilia utakuja kuelewa. Kwa mtu ambaye hajaweza kunifuatilia atakusema ah, huyu bwana si kashaingia kule. Hapana. Lakini kiukweli kabisa ndani ya moyo wangu Phyto Science imekuwa kitu kikubwa kwenye maisha yangu, moja kuongeza vitu vingi. Siku moja nilisema jamani, ukiwa chawa ni sawa sawa kama vile kuolewa mke mwenza. Sasa hii kauli naithibitisha rasmi hapa. Sababu ya kuacha uchawa ilikuwa ni hiyo moja wapo. Kama anapata fedha huku, kwa nini nikamwambie mtu saizi umfute fute viatu mtu, mlambe viatu mtu, wakati wewe mwenyewe mwanadamu unaweza kufanya kitu na ukapata fedha na familia yako bado ikabaki na heshima vile vile. Kwa hiyo kipekee kwangu mimi imekuwa fursa kubwa, kwa sababu ni moja kuongeza nini? Uchumi wa maisha yangu. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwakaribisha vijana wenzangu, karibuni sana. Mimi nipo hapa, niko mikono salama.
Kabisa, na ukija hapa hutajutia kwa sababu Phyto imekuwa hatua kubwa ya kunyanyua wewe kiuchumi. Na niwaambieni tu mwezi wa 6 South Africa, mheshimiwa mgeni rasmi, mwezi wa 8 wa 9 tunakwenda zetu wapi? Dubai. Kwa karibuni sana, tuzidi kuenjoy. Msije mkatuona kwa kasema na Mwarabu, hapana, hamna Mwarabu wala Mkongo. Ni wewe mwenyewe tu kutaka. Inawezekana, kila kitu kinawezekana, ni wewe tu mwenyewe kuamua maamuzi. Ndio maana nimesema maisha ni wewe kuchoose, kuamua kubaki hapo au kuamua kufocus. Na sisi tunasema Phytoscience 2024 unapotaka wewe na sisi tunataka. Asanteni sana.
Madam Susan Fredrick Moshi ni country stocks wa Tanzania na ni kiongozi ambaye ametusupport au niseme kwamba yeye ndo key ya kampuni ya Phytoscience nchini Tanzania. Madam, karibu sana.
Phytoscience.
We are the trend maker.
Phytoscience.
We are the trend maker.
Kipekee ni washukuru sana wageni kwa kuweza kuhudhuria. Ni washukuru wote kwa kutenga muda wenu na kuweza kufika mahali hapa. Na zaidi ya yote nimshukuru sana Mheshimiwa Mstahiki Meya kwa kukubali wito wa kuja kufungua ofisi yetu hii rasmi siku ya leo tarehe 16 ya mwezi wa 3. Angeweza akafanya majukumu mengine na kutuachia sisi hili, si ndio? Lakini amechukulia kwa sababu ni wananchi na yeye anahudumia wananchi, anawasikiliza wananchi kwa upendo wake, amekuja kujumuika nasi na kutuwekea baraka kufungua ofisi hii ambayo itaenda kusaidia Watanzania walio wengi ambao hawafahamu fursa mbalimbali zilizopo ndani ya Phytoscience. Kwa hiyo niwashukuru sana Mheshimiwa, tunakushukuru sana. Na zaidi ya yote niendelee kuwashukuru wengine, wasanii wote waliofika hapa wakiongozwa na Mzee Chilo. Nakushukuru baba kwa kukuona. Wapo madaktari, Dr. Mwamba nimemuona, Dr. Kana, Dr. Magwisha na viongozi wengine wa serikali za mitaa, Mr. Hoza karibu sana, na mwenyekiti karibuni, katibu sana, katibu wa serikali za mitaa hapa Mwenge. Kwa kweli wanatupa ushirikiano mkubwa sana, ambapo tumepata changamoto mbalimbali, wamekuwa mbele kutuongoza na kutuelekeza yale tunayotakiwa kuyafanya. Kwa hiyo kipekee niwakaribishe sana Phytoscience. Tuko hapa rasmi kama mheshimiwa alivyofungua, na kwa wale wanachama mnafahamu historia tulipotoka. Ndio maana tunasema mtoto akikua huwa anasogea hatua nyingine, si ndio? Kwa hiyo na sisi tumesogea hapa, na nyinyi wageni mliokuja hapa leo mkawe mabalozi wazuri wa kwenda kuhamasisha jamii na kuieleza nini tunachokifanya. Natumaini mmepata masomo mengi toka muda wa asubuhi mlivyofika na mpaka jioni hii au muda huu tayari mmeshaelewa Phytoscience inafanya vitu gani. Kwa hiyo karibuni sana na ninasema asante.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.